I say it for the last time.
Nikirudia mara ya mwisho, PK,
PK, stand up and say commissioned.
simama na kusema commissioned, yani tumetumwa.
You must give me some nguvu. Are you ready? Are you ready?
Uko tayari?
All right, so it's going to be PK, PKs called, PKs chosen, PKs commissioned.
PK commissioned.
Say it like you believe it.
Sema kama vile unaiamini hiyo.
Are you ready for me?
Uko tayari?
Are you ready for me?
Uko tayari?
All right.
Haya.
PKs, PKs, PKs.
Called, chosen, commissioned.
Sema amina.
Amen.
God bless you.
Bwana wabariki.
I want to talk to you about a subject that seems insurmountable but yet possible.
Nataka nizungumze somo ambalo linaonekana ni kubwa mno lakini bado linawezekana.
I love my church.
Mimi napenda kanisa langu.
Do you love your church?
Je, unalipenda kanisa lako?
Before I speak about that, let me introduce myself.
Hebu kabla sijazungumza nijitambulishe.
I come from a pastoral family, as it has been mentioned.
Kama ilivyotajwa, ninatokea familia ya kichungaji.
I cannot control in my body.
Kwa hivyo nina viasilia mwilini mwangu ambavyo siwezi kuvitawala mwilini.
I grew up in the adventurer ministry, in the Pathfinder ministry, in the ambassador ministry, as a young adult and now as a minister of the gospel.
Nilianza kama watafuta njia, nikaendelea adventure, na sasa nimekuwa mchungaji wa Injili.
Mom and Dad are still alive. Thank you, Jesus.
Baba na mama wangali hai, tunamshukuru Yesu.
My sister is now Mrs. Piri. She's married in Malawi.
Dada yangu sasa ameolewa kule Malawi.
My brother is still walking with angels.
Kaka yangu angali anatembea na malaika.
Let me tell you about myself.
Ngoja nikwambie habari zangu binafsi.
These are my parents in USA.
Hawa ni wazazi wangu kule Marekani.
I have parents in Botswana and I have parents in USA.
Nina wazazi Botswana na wazazi Marekani.
I think I'm doubly blessed.
Nafikiri na mibaraka maradufu.
You know, transition is a very difficult thing.
Unajua mabadiliko ni kitu kigumu sana.
But they have made it so easy and simple for me, for us.
Lakini wao wamewezesha kuwa rahisi sana kwangu.
So thank you very much.
Kwa hivyo asanteni sana.
Sema amina. Thank you very much.
Asante sana.
There is my malaika.
Huyo ni angel wangu.
Jina lake Ayaka.
Her name is Ayaka.
That's my malaika.
Huyo ni angel wangu.
Wherever we go, we do our thumbs up pose.
Popote tunapoenda tunatia dole.
And most recently, we've been blessed with a son,
Na zaidi pia tumebarikiwa na kijana.
Mtoto. His name is Akim Thulaganyo Mokgwane.
Jina lake ndilo hilo.
Thulaganyo is my father's name
Hilo Thulaganyo ni jina la baba.
because my father had a great impact in our lives.
Maana baba alikuwa na sehemu kubwa maishani mwake.
So that's Akim.
Kwa hivyo huyo ni Hakimu.
Very handsome boy.
Kijana mzuri sana.
He likes to rest on my chest.
Anapenda kulala kifuani pangu.
I love it so much.
Nampenda sana.
So we have another PK.
Kwa hivyo tuna PK mwingine hapa.
The church continues to grow.
Kanisa linaendelea kukua.
And I pray that he one day will accept Jesus Christ as his personal savior.
Na naomba siku moja amkubali Yesu Kristo kama mkombozi wake.
Just like you have done.
Kama ambavyo nasi tumefanya.
Just like I have done.
Kama mimi nilivyofanya.
But in our quest to unravel the subject,
Unajua katika kutafuta kufungua hili somo, ninalipenda kanisa langu.
I love my church. Can pastors' kids love their church?
Je, watoto wachungaji wanaweza kulipenda kanisa lao?
Is it possible for us to love our church?
Je, inawezekana kwetu kulipenda kanisa?
Even amidst our dire backgrounds
Hata katika tofauti zetu za tunakotokea na katika mazingira tofauti, napendekeza mchana huu, penda kanisa lako, mtumikie Mungu wako, mpende Mungu wako.
and varying circumstances, I propose this afternoon, love your church. Serve your God. Love your God. But you may be asking yourself, being a PK is hard.
Lakini huenda unajiuliza, kuwa mtoto wa mchungaji ni kazi ngumu.
Being a PK is hard because some of the things were mentioned this morning by Beverly and David.
Baadhi ya mambo ambayo amezungumza Bwana David asubuhi hii,
Being a PK is hard because sometimes we get pressure from our parents.
kwa sababu wakati mwingine tunapata mashinikizo kutoka kwa wazazi.
And you know, in the African context, a name is very, very important.
Na katika mazingira ya Kiafrika jina ni muhimu mno.
You dare not destroy your father's name.
Hupasi kuliharibu jina la baba yako.
You need to behave in a certain way.
Inabidi ujichukulie kwa namna fulani.
So we have pressure from within and pressure from without.
Hivyo tuna mashinikizo kutoka kwa wazazi.
Then we have pressure also from the church
Tuna mashinikizo kutoka kwa kanisa,
because we are expected to behave in a certain way.
maana tunatarajiwa kuwa na tabia aina fulani.
If we don't behave in that way, then we are delinquent and we don't fit the bracket.
Tusipoenda kwa mwenendo huo, basi tumekuwa waasi na hatuelekei kuwa ndani ya mabano.
Have you been there, friends? Changing schools every year.
Je, umewahi kuwepo pale kila mwaka kubadilisha shule?
There is this monster called session. Do you know what this thing called session?
Kuna huyu mnyama anaitwa Session, sijui mnamfahamu.
Pastor's kids, are you there?
Watoto wachungaji mpo?
You know this thing called session?
Je, mnaifahamu Session?
It comes 3 years after 3 years, sometimes after 5 years, depending on the level of your organization.
Wakati mwingine iwe ni kila baada ya miaka 3 au miaka 5 kulingana na daraja la ngazi ya uongozi.
When that thing comes,
Na inapokuja session tunaanza kufungasha.
we begin to pack. Because you know your dad is about to be posted somewhere, and sometimes it happens at the end of the year.
Maana unajua baba anahamishwa na wakati mwingine ni mwishoni mwa mwaka.
So we change schools every year.
Kwa hivyo kila mwaka tunabadili shule.
Being a PK is hard. While it is hard, is it possible to love our church?
Ni vigumu kuwa mtoto wa mchungaji, lakini je, inawezekana kulipenda kanisa letu?
Is it possible to love your church?
Je, inawezekana kulipenda kanisa lako?
We make new friends every year
Tunakutana na marafiki wapya kila mwaka, kwa sababu kila wakati tuko katika kuhama, kila wakati tunasafiri.
because we are always on the go, always traveling. So many Rafikis all over the world, all over the country, all over the province.
Marafiki, friends wengi kila mahali duniani, kila mahali katika nchi, kila mahala katika wilaya.
You can have a friend somewhere in Gaborone, in Francistown, in Serowe, in Mahalapye, in all the cities.
Unaweza kuwa na marafiki katika miji yote hiyo iliyotajwa.
And you know, the pastoral home always has visitors.
Na unajua nyumba ya mchungaji daima ina wageni.
It's a place where when people are lost in the city, they look for the pastor's home in the African context.
Ni mahali ambapo mtu akipotea mjini anatafuta nyumba ya mchungaji ilipo.
And when they come, we must move from our bedrooms to sleep in the sitting room.
Na wanapofika lazima tuhame vyumbani twende tukalale sebuleni.
Hello? Have you been there?
Je, upo hapo?
Does it happen?
Umeshawahi kuwa hapo?
You move from your comfortable bed
Unatoka kitanda chako cha starehe,
and hand them over to strangers.
halafu unamkabidhi mtu usiyemfahamu, wageni
Strangers who come unannounced.
ambao wanakuja bila taarifa.
And all of a sudden, there's people in the home.
Na ghafla kuna watu pale nyumbani,
And your mom is cooking the best food.
na mama anapika chakula bora sana, baba anajaribu kuwaburudisha wageni kwa sababu ni mtu wa Mungu na yeye mama ni mtu wa Mungu, watatoa.
Dad is entertaining the visitors. Because he's a man of God and she's a woman of God, they will provide. It's hard being a PK.
Ni vigumu kuwa mtoto wa mchungaji.
Session politics, I won't go into that.
Sitaingia kwenye siasa za session.
Low pastoral income.
Mapato kidogo ya wachungaji.
One thing about the church,
Kitu kimoja kuhusu kanisa,
the church will bless you with services and with opportunities within the church.
kanisa litakupatia mibaraka ya huduma ndani ya kanisa,
But the take home is always low.
lakini kile unacholeta nyumbani ni kidogo.
So when your friends are dressed in Adidas, you are dressed in Adibas.
Kwa hiyo wenzako wanapovalia mavazi ya Adidas za mitindo, wewe unavalia Abibas nyingine.
So when your friends are wearing Adibas, you must buy 3 pairs of Adibas to catch up with Adidas.
Kwa hivyo wewe unanunua pea tatu za mavazi ya hafifu ili kukamatana na wale wenye mitindo ya Adidas.
You know those shoes by the Chinese
Unajua vile viatu vya Wachina ambavyo havidumu kwa sababu ni bei nafuu.
that don't last because they are cheap. And then sometimes you unceremoniously become part of a sermon.
Na wakati mwingine unajistukia umekuwa sehemu ya hubiri.
Your dad is preaching and he makes you an example.
Baba anahubiri na anakufanya wewe kuwa mfano wake.
And everybody now knows your dirty linen.
Na sasa kila mtu anajua habari zako mbaya.
Sometimes a good example, but you don't want people to know about that part of your life.
Wakati mwingine ni mfano mzuri, lakini hutaki watu wafahamu sehemu hiyo ya maisha yako.
That's being a pastor's kid.
Hiyo ni kuwa mtoto wa mchungaji.
You must know all the memory verses of the quarter.
Lazima ufahamu mafungu yote ya robo hiyo.
Come 13th Sabbath,
Hesabu kila Sabato.
When all the kids are marching to the front,
Watoto wote wanapopita mbele,
the pastor's kid must be there.
mtoto wa mchungaji lazima awepo pale.
If the pastor's kid is not there, it's indicative of a weak family system.
Kama mtoto wa mchungaji hayupo, inaonyesha hii familia ni dhaifu.
So the pastor's kid must know all these verses.
Kwa hivyo mtoto wa mchungaji lazima akariri mafungu yote.
You must be righteous.
Lazima uwe mtakatifu.
You can never make a mistake.
Haupasi kufanya makosa.
It's not allowed for you to make a mistake.
Hairuhusiwi kufanya makosa.
You must always be the first person to respond in a group.
Lazima uwe wa kwanza kutoa majibu katika kundi.
And you know fully well that most of the time, mom and dad are never home
Na unajua kwa hakika kwamba mara zote baba na mama kawaida hawako nyumbani.
because you miss them.
Kwa hivyo unawakosa.
And so sometimes you find yourself engaging in very naughty activities.
Wakati mwingine unajikuta huko kwenye shughuli za utukutu sana.
Being a PK is hard.
Kuwa mtoto wa mchungaji ni kazi ngumu.
But this afternoon, I'm proposing a new wave.
Lakini mchana huu ninapendekeza wimbi jipya.
I'm proposing something that goes beyond the current issues so that we look at the real matters.
Napendekeza kitu ambacho kinavuka haya mambo ya kawaida, tunaangalia kile kilicho muhimu zaidi.
Come with me to a better place.
Njoo pamoja nami sehemu iliyo bora zaidi.
Come with me to a better understanding,
Njoo pamoja nami katika uelewa bora,
so that we focus on the mission and the objectives of this church,
ili tuelekeze kwenye utume na malengo ya kanisa hili,
so that we may find ourselves as sane individuals who can face any front.
ili tuweze kujikuta kama watu wale wale ambao wanaweza kukabiliana na changamoto yoyote.
I love my church.
Mimi nalipenda kanisa langu.
Mimi nalipenda kanisa langu.
I love my church.
Hallelujah. We must say that.
Lazima tuseme hivyo.
But let's unpack the statement.
Hebu tufungue hii kauli.
I love the church.
Mimi nalipenda kanisa.
I love my church.
Ninalipenda kanisa langu.
This must be personal.
Hii lazima iwe yangu binafsi.
This must be something that you mean, that comes from within.
Lazima kitu kiwe kinatoka ndani, unakimaanisha.
And I'll give you reasons for that.
Na nitakupatia sababu kwa hilo.
I, you, we should love this church.
Mimi, wewe, sisi tunapaswa kulipenda hili kanisa.
And so we say it in the first person.
Kwa hivyo tunasema kwa mtu wa kwanza,
So no one else can represent you but yourself.
hakuna anayeweza kukuwakilisha isipokuwa wewe mwenyewe.
I love.
Mimi napenda.
Have you ever fallen in love?
Je, umeshawahi kupenda?
This is a universal question.
Hili ni swali la kila mahali duniani.
Please don't be shy, pastors' kids.
Watoto wachungaji msiwe na aibu.
Have you ever fallen in love?
Je, umeshawahi kuwa katika mapenzi?
Ah, mapenzi. Let's talk mapenzi now.
Hebu tuongee mapenzi sasa.
Anyone? Everyone falls in love.
Kila mtu huingia katika mapenzi.
Everyone falls in love.
Kila mtu hupenda.
Have you ever fallen in love?
Je, umeshawahi kuwa katika mapenzi?
Come on.
Ah, sioni mikono.
You guys are shy.
Nyinyi mna haya nyinyi.
But everyone falls in love.
Lakini kila mtu anaingia katika mapenzi.
And we know what love is.
Na unajua upendo ni nini?
We can define it for ourselves.
Tunaweza tukaielezea wenyewe.
We know how it feels.
Tunajua inavyojisikia.
When you love somebody, before you read the text,
Unapompenda mtu, kabla hujasoma ujumbe wake wa message, kwa kuona tu jina huu ujumbe unatoka wapi,
just by seeing where this message comes from, certain feelings well up within you.
ghafla unapata hisia fulani ndani na unatabasamu hata kabla ya kusoma ujumbe.
And you smile before you read the message. When you're in love, you want to spend quality time.
Unapokuwa katika mapenzi, unataka ule muda murwa mwafaka.
When you're in love, you cherish.
Unathamini.
When you're in love, you protect.
Unapokuwa katika mapenzi, unalinda.
When you're in love, you are patient.
Unapokuwa katika mapenzi, unakuwa mvumilivu.
When you're in love, you trust.
Unapokuwa katika upendo, unatumaini.
Are we there?
Tupo hapo.
Is that true?
Je, ni kweli?
Very, very true.
Ni kweli kabisa.
So all of us know the feeling of love.
Kwa hivyo sote tunafahamu hisia za mapenzi.
All of us understand and can unpack this love.
Kila mmoja anaelewa uzito wa hili wa upendo.
Church.
Kanisa.
What is a church?
Kanisa ni nini?
I love my church.
Mimi napenda kanisa langu.
What is the church?
Kanisa ni nini?
Who is the church?
Kanisa ni akina nani?
What does the church stand for?
Kanisa linasimamia nini?
I know we are all members of the Seventh-day Adventist Church.
Najua sote tu washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato, na tunafurahia kuwa hapa na tunaweza kulipenda
And we enjoy it. And we can love it because of the programs and the operations and the structure of the church.
kwa sababu ya matendo na program na muundo wa kanisa.
We'll talk about that in a few minutes.
Baada ya dakika chache tutalizungumzia hilo.
I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
Love is a strong word.
Upendo ni neno zito.
I chose to say I love, not like,
Nimechagua kusema ninapenda, sio ninalipendelea.
because there is an emphasis on the passion,
Maana kuna msisitizo katika ile hisia ya upendo.
on the allegiance, on the appreciation, on the cherishing, on the delight, on the devotedness, on the fidelity that you should possess.
Kuna msisitizo wa kuwa mwaminifu, kulipenda, kulithamini, kulifurahia, kuwa na hisia na kujitoa kwake.
I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
And so we choose the word love
Kwa hivyo tunachagua neno kupenda kwa sababu pendo ni neno kubwa katika tafsiri ya kanisa, kama ilivyo katika roho ya unabii.
because love is a strong word. In the definition of the church, found in the spirit of prophecy, we read from the inspired writings,
Tunasoma katika maandiko yaliyovuviwa, kanisa nini?
the church, the what? The what?
Nini?
The church is God's appointed agency for the salvation of man.
Kanisa ni chombo kilichoteuliwa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu.
It was organized for service.
Liliundwa kwa ajili ya kutoa huduma,
And its mission is to carry the gospel to the world.
na utume ni kupeleka ujumbe kwa ulimwengu.
The members of the church, those whom he has called out of darkness into his marvelous light,
Washiriki wa kanisa, wale aliowaita kutoka katika giza kuja katika mwanga wake wa ajabu,
are to show forth his glory.
wanapaswa kuakisi utukufu wake.
The church is the repository of the riches of the grace of Christ.
Kanisa ndilo linalopokea neema zake Kristo.
And through the church will eventually be made manifest even to the principalities and powers in heavenly places, the final and full display of the love of God.
Na kupitia kanisa utukufu na nguvu za Mungu zitafunuliwa hata katika ikulu za mbinguni kuonyesha upendo wake Mungu.
So here's the matrix.
Kwa hivyo hapa ndipo mahesabu yanavyokuwa.
The one thing that becomes paramount
Kile ambacho kinakuwa cha msingi zaidi kwamba hili ni kanisa la nani?
is that whose church is this? It's God's church.
Ni kanisa la Mungu.
Amina. God's church.
Kanisa la Mungu
Yes, in the hands of human beings, but under the directorship of the Holy Spirit.
ndiyo mikononi mwa wanadamu, lakini chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, na Mungu ndiye mtawala.
And God is in charge. So, for you to love this church,
Kwa hivyo ili wewe upende kanisa hili, mpende Mungu.
love God. Amina. Love God with all your heart.
Mpende Mungu kwa moyo wako wote.
Love God.
Mpende Mungu.
There's no way you can love
Hakuna namna ya kuweza
the church, love God, without loving the church.
kupenda Mungu bila kulipenda kanisa.
Because the church is God's special agency
Maana kanisa ni chombo maalum cha Mungu kumwambia ulimwengu Yesu anarudi upesi.
to tell the world Jesus is coming soon. Do you remember how your father used to stand on the pulpit
Unakumbuka baba alivyokuwa akisimama mimbarani na kuwaonya watu?
and warn the people? Maranatha. Come on, don't forget.
Hebu mnaona mmesahau.
Maranatha. Jesus is coming again.
Yesu anarudi tena.
That's what we stand for.
Hivyo ndivyo tunavyosimama.
We speak of the realms of the blessed.
Tunazungumzia makao ya watakatifu, pale mahali pa utukufu.
That bright and glorious place. We look for a city yet to come.
Tunautazamia mji ambao unakuja.
This place is not our home.
Hapa si petu,
For our hope is built on nothing less
maana nyumba matumaini yetu hayakujengwa kwingine kokote isipokuwa kwake Kristo na neema yake.
than Jesus' blood and his righteousness. Our city is coming.
Mji wetu unakuja,
Our citizenship is of heaven.
uraia wetu uko mbinguni.
So we look forward to that bright city.
Kwa hivyo tunatazamia ule mji mtukufu.
Yes, you may be born in the church, but there comes a time when you must decide for God.
Ndiyo tunaweza kuwa tumezaliwa kanisani, lakini inafika wakati ambapo inabidi uamue kwa ajili ya Mungu.
Being born in the church is not a passport to heaven.
Kuzaliwa kanisani sio pasi ya kwenda mbinguni.
Being born in the church is wonderful, but you must make a decision.
Kuzaliwa kanisani ni jambo jema, lakini lazima ufanye uamuzi.
I'm moving fast because I would like to get your reflections on this presentation at the end.
Ninaenda haraka ili baadaye nipate mwitikio wenu hapo mwisho.
Besides, you will get this material.
Hata hivyo utakuwa na hii mada hapo baadaye.
So don't worry about taking notes.
Kwa hivyo usihangaike sana na kuandika.
Let's engage one another.
Hebu tuzungumze pamoja.
What is the church's mandate?
Nini majukumu ya kanisa?
This church has been called out for service.
Hili kanisa ambalo limeitwa kwa ajili ya utume.
Matthew 28, verse 19 to 20.
Mathayo 28:19 hadi 20.
That's where we find the Great Commission.
Hapo ndipo unapata ule utume mkuu.
Go and
Nendeni mkafundishe, nendeni mkahubiri, halafu mbatize
Go and preach. And then baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
The verse does not end there.
Fungu haliishii hapo, inasema nami nitakuwa pamoja nanyi.
It says, and I will be with you. Huh. When he rose from the dead, he came up with power and authority.
Alipofufuka kutoka kwa wafu, alikuja kwa nguvu na mamlaka, na aliyatamka haya maneno kama yule aliyeshinda mauti.
And he spoke these words as one who had conquered death. So he spoke as one who had authority, the source of God.
Kwa hivyo aliongea kama mtu mwenye mamlaka kutoka kwa Mungu.
The source of these words is a source of authority.
Chanzo cha maneno haya ni chanzo cha mamlaka yake.
Fear not, I will be with you.
Usiogope, nitakuwa pamoja nawe.
What is the objective?
Nini kusudi?
To baptize, that people may understand through preaching, through teaching, through healing, that Jesus Christ is Lord.
Kubatiza, na ili waweze kuelewa kupitia kwa mahubiri na mafundisho, kwa kuponya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
And that's the encouragement.
Na haya ndiyo matumaini.
I will be with you till the end.
Mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho.
What a comforting promise.
Hii ni ahadi ya matumaini kiasi gani?
He gives us the mandate from a point of authority after conquering death.
Anatupatia agizo kutoka kwa mamlaka baada ya kushinda mauti.
But he gives the mandate with a special package.
Anatupa agizo, tunapewa kifurushi cha pekee, nitakuwa pamoja nanyi.
I will be with you. The Great Commission.
Utume mkuu.
This is the grand missionary charter.
Hii ndio utume mkuu wa kimishonari.
Here is more than our justification for urging on missionary work.
Hii ni zaidi ya kuwa na sababu tu za kuendelea na utume.
More than our encouragement for maintaining it.
Ni zaidi ya kutia shime na kuendelea na katika utume huo.
Here is our positive duty to evangelize the world.
Huu ni wajibu wetu uliochanya wa kuhubiri Injili ulimwenguni.
The church is talking total member involvement.
Kanisa linazungumzia ushirikishwaji wa kila mshiriki,
We are also talking total PK involvement.
na sisi tunazungumzia ushirikishwaji wa kila mtoto wa mchungaji.
Amina, are you there?
Je, mpo?
Are you there?
Mpo?
This afternoon, I know that it's hot and we are sleepy and we are full.
Ni mchana, najua kuna joto, na hebu mgeukie jirani, mwambie jirani,
Turn to your neighbor and say, neighbor. Turn to your neighbor, turn to your neighbor and say, neighbor, neighbor, neighbor.
mgeukie jirani, neighbor, neighbor,
Total PK involvement.
total PK involvement.
That's what the church is talking about now.
Hilo ndilo kanisa linazungumzia sasa.
I'm glad we are now awake.
Sasa naona tumeamka kidogo.
It's the afternoon. It's the most difficult time to present.
Mchana huu ni wakati mgumu sana wa kutoa mada, lakini tutajaribu.
But we'll make the best of it. Total PK involvement.
Ushirikishwaji wa kila mtoto wa mchungaji.
Why should we be involved?
Kwa nini tuhusishwe?
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
If pastors' kids are not involved,
Kama watoto wa wachungaji hawahusishwi,
if pastors' kids are simply quiet and lax about their duty and their presence,
kama watoto wa wachungaji wametulia tu, hawajali majukumu yao na uwepo wao,
the devil will keep the pastor's kids busy.
Ibilisi atawapatia kazi za kufanya.
We should rather be busy for the Lord.
Ni bora kuwa na shughuli kwa ajili ya Bwana.
We should serve God and love God and cooperate with the programs of the church that you love.
Tunapaswa kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu na kushirikiana na kanisa lile unalolipenda.
The church that you love has commissioned everyone to be involved, women to be involved, youth to be involved, men to be involved, families to be involved, pastors' kids to be involved.
Kanisa unalolipenda lina utume, kila mmoja kuhusika, wanawake kuhusishwa, vijana kuhusishwa, wanaume kuhusishwa, familia kuhusishwa, watoto wa wachungaji kuhusishwa.
Pastors' kids, rise, seize the moment.
Watoto wa wachungaji, chukua hii fursa.
This is your season.
Haya ndio majira yako.
Stand up and be counted.
Simama na uhesabiwe.
Do something for God.
Fanya kitu kwa ajili ya Mungu.
Do something for God.
Fanya kitu kwa Mungu.
Love the Lord and work with Him.
Mpende Bwana na fanya kazi naye.
So we must be involved.
Kwa hivyo lazima tuhusishwe.
How can we be involved?
Tunawezaje kujihusisha?
Here is something that the writer says about involvement.
Hiki ndicho anachosema mwandishi juu ya kujihusisha.
Becoming a Christian is optional.
Kuwa Mkristo ni jambo la hiari.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
Listen.
But once you decide to ask Jesus
Lakini mara unapoamua kumwomba Yesu
to take control of your life,
kutawala maisha yako,
involvement in the world mission is no longer optional.
kuhusika katika utume wa Injili si tena hiari.
Are we together?
Tuko pamoja?
Being a Christian is what?
Kuwa Mkristo ni nini?
Is what?
Ni hiari.
Optional.
But as a PK, having accepted Jesus, serving the Lord, aligning your life with the righteousness of Jesus,
Lakini kama mtoto wa mchungaji, unapomkubali Kristo, kumtumikia Bwana, kuendana na haki yake Kristo,
with his grace sufficient for you,
pamoja na neema yake ikikutosha, hauna tena hiari isipokuwa kuchukua nafasi, kushiriki katika utume ulimwenguni.
you have no choice but to take place, to participate in world mission. Total PK involvement.
Huku ni kujihusishwa kikamilifu kwa kila mtoto wa mchungaji.
We need to turn the tides around.
Tunabadili kibao.
When there is a legacy of our naughtiness,
Kama kulikuwa na urithi wa utukutu,
when there is a legacy of our insubordination,
kama kuna urithi wa kutokutii mamlaka, huu ndio wakati kubadilisha kibao
now is the time to turn things around for the sake of the love we have for God
kwa ajili ya upendo tulio nao kwa Mungu na upendo tulio nao kwa kanisa hili, imani ya mababa zetu kwamba lazima tubaki kwa waaminifu na kufanya sehemu yetu.
and the love we have for this church, the faith of our fathers, that we must remain faithful and do our part. Sema amina. The world church
Kanisa ulimwenguni lina mpangilio, limeundwa katika mpango ambao wewe lazima ufahamu,
is organized, structured in a way that you need to be aware of. And this structure has become a blessing, for it has been ordained by God.
na mfumo huu limekuwa ni mbaraka, maana umebarikiwa naye Mungu.
We have the General Conference.
Tuna conference kuu ya ulimwengu, halafu tuna divisions mbalimbali, halafu tuna union,
Then we have the divisions. Then we have the unions. Then we have the conferences.
kisha tunayo ma conference, halafu tuna kanisa mahalia.
And then we have the local church. Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Division, General Conference programs have their part and their role, but the greatest question that they need to answer is, how do these programs come to the local church to benefit the local member?
Division na conference kuu zina program zao na mipango yao, lakini swali linalopaswa kuuliza ni kwamba hizi program zina wasaidiaje washiriki wa kanisa mahalia?
PKs, where is your membership?
Watoto wa wachungaji, ushirika wako uko wapi?
Pastors' kids, where is your membership?
Ushirika wako uko wapi?
The local church needs to be the place where we are present and efficient.
Kanisa mahalia ndipo tunapopaswa kuwa na kutenda kazi pale.
We should not wait for division programs or conference programs or union programs to come on stage to express our love to Jesus and to express our gifts for Jesus. We must find opportunity at the local church because PKs are members of the Seventh Adventist Church.
Tusisubiri mpaka program kutoka General Conference au Union au Divisions ifike ndipo tuonekane tunashiriki. Tunapaswa kuwa hai katika kanisa mahalia, maana sisi ni sehemu ya kanisa ulimwenguni.
The truth is, PKs don't leave the General Conference.
Ukweli ni kwamba watoto wa wachungaji hawaondoki General Conference, hawaachi division, hawaziachi union, hawawezi kuziacha conference,
They don't leave the division. They don't leave the union. They don't leave the conference. Because they are members of the local church.
kwa sababu wao ni washiriki wa kanisa mahalia.
That's where they live.
Hapo ndipo wanapoishi.
So pastors, leaders, let's find a way to engage the pastor's kids.
Kwa hivyo wachungaji, viongozi, hebu tutafute namna kuwahusisha watoto wa wachungaji.
Pastors' kids, make the church, the local church, your place of expression for the love of God.
Watoto wa wachungaji, fanya kanisa mahalia mahali pako pa kuonyesha upendo wako kwa Mungu.
Get involved at the local church.
Jihusishe katika kanisa mahalia.
Get involved at the local church.
Jihusishe na kanisa mahalia.
Be seen at the local church.
Onekana pale kwenye kanisa mahalia.
We should stop hopping from one church to the other looking for joy.
Hebu tuache kurukaruka kwenye kanisa kutafuta furaha.
Avail yourself to be a deacon.
Patikana pale ili uwe shemasi, kuwepo pale,
Avail yourself to be a volunteer
kuwa mtu wa kujitolea katika idara yoyote unayoona unaiweza.
in whatever department you feel comfortable. Love the local church.
Penda kanisa lako mahalia.
Get involved in the local church.
Jihusishe katika kanisa mahalia,
Because you've got a high influence.
kwa sababu una mvuto wa pekee.
Let other church members see that you come to church on Wednesdays for prayer meetings.
Hebu washiriki wengine wakione unahudhuria maombi ya Jumatano.
I'm coming closer home.
Ninakaribia nyumbani sasa.
Let other people see that you keep the Sabbath.
Hebu watu wengine wakuone kuwa wewe unaitunza Sabato,
So that on Friday, when the sun sets, pastors' kids are not found in the shops, but they are found in the sanctuary waiting for the Sabbath.
ili kwamba Ijumaa jua linapozama watoto wachungaji hawapatikani madukani, ila wako kanisani wakiisubiria Sabato.
Be an example.
Huu ni
A shining example.
mfano ulio hai unang'aa.
Because you're a member of the local church, attend business meetings.
Kwa sababu wewe ni mshiriki wa kanisa mahalia, hudhuria vikao vya mashauri ya kanisa.
Be involved in the life of the local church.
Kuwa hai katika maisha ya kanisa.
Support the pastor.
Mtegemeze mchungaji, muombee mchungaji.
Pray for the pastor. Now you are of age, you understand the challenges and trials of a pastor.
Sasa umekuwa mtu mzima, unaelewa matatizo na changamoto za mchungaji.
The local church.
Kanisa mahalia, kanisa mahalia, ujihusishe pale,
The local church. Be involved. Get involved.
shiriki pale.
Your church is known for many things.
Kanisa lako linafahamika kwa mambo mengi.
Here are some of the statistics of your church.
Hizi ni baadhi za takwimu kuhusu kanisa lako.
It's a world church found in many countries, 237 countries.
Ni kanisa la ulimwengu mzima katika nchi nyingi duniani. Nchi 237.
These are statistics from 2016.
Hizi ni takwimu za mwaka 2016.
Recently, we received an email that we have crossed the 20 million mark of membership.
Hivi karibuni tumepata barua pepe ya kwamba tumevuka idadi ya washiriki milioni 20.
I thought you'd say amen to that. The gospel is penetrating and the truth is setting people free.
Injili inapenya na ukweli unaweka watu huru.
And you have a contribution to this number.
Na wewe unachangia katika idadi hii.
You are part of this number.
Wewe ni sehemu ya takwimu hii.
We've got so many schools. Your church.
Kanisa lako lina mashule mengi.
It's your church.
Kanisa hili ni kanisa lako.
You need to understand, when it happens in Nigeria, when it happens in Ghana, when it happens in South Africa, it's your church.
Lazima tuelewe. Inapotokea kule Nigeria, inapotokea kule Ghana, inapotokea Afrika Kusini, ni kanisa lako, ni kanisa letu.
It's our church. Food industries, media centers, hospitals, literature evangelists,
Viwanda vya vyakula, vituo vya habari, mahospitali, wainjilisti wa vitabu,
ADRA projects,
miradi ya ADRA,
millions of dollars for ADRA.
mamilioni ya dola katika.
So we've got such a big, big, big sphere of influence as a church.
Kwa hivyo tuna eneo kubwa sana la mvuto katika kanisa letu.
It is your church.
Ni kanisa lako, ni kanisa letu.
It is our church. We have reason to love this church
Tuna sababu ya kulipenda hili kanisa, kwa sababu hili kanisa linafanya, limechaguliwa,
because this church is doing something. Chosen, royal,
lina uaminifu, ni takatifu, likifanya kitu kwa ajili ya Mungu.
holy, doing something for the Lord. So these are your statistics.
Kwa hivyo hizi ndizo takwimu zetu, lazima tuzikumbatie kama za kwetu,
And so we need to embrace them as our own, even though they are global statistics.
hata kama zinahusu ulimwengu mzima.
Your church is unique because we have a special education philosophy.
Kanisa lako ni la pekee kwa sababu tuna falsafa ya pekee ya elimu.
Who knows the education philosophy?
Ni nani anayefahamu falsafa ya elimu?
All pastors' kids need to know the education philosophy.
Watoto wote wachungaji wanapaswa wafahamu falsafa ya elimu,
Because of that special policy that we have, that we drink from.
kwa sababu ya ile sera maalum ambayo tunaipitia kila wakati.
Educating the what?
Kuelimisha nini?
Come on, say it, say it like you know it.
Kuelimisha.
Uh-huh. All right. Good. So, we've got a special education philosophy.
Kwa hivyo tuna sera maalum sana ya elimu, na filosofia hii ni ya ujumuisho ukamilifu, ambayo inamfanya mtu kuwa kamilifu, ambayo inamkamilisha mwanadamu.
And this philosophy is a wholesome one that completes a man, that completes a human being. We have a wholesome dogma based on the Bible and the Bible alone.
Tuna mafundisho makamilifu ambayo yamejengwa juu ya Biblia na Biblia peke yake.
Sola Scriptura.
Biblia pekee.
The scriptures and the scriptures, only the scriptures.
Biblia na Biblia peke yake.
So we need the scriptures.
Kwa hivyo tunahitaji maandiko.
And that's where our doctrines emanate from.
Na hapo ndipo mafundisho yetu yanapotokea.
Because they are from the Holy Book.
Maana yanatoka katika kitabu kitakatifu.
We have an efficient church structure.
Tuna mfumo wa kanisa ulio makini.
You have a name of a church that reminds you that we are Adventists looking forward to the second Advent.
Tuna jina wa Adventista maana tunatarajia marejeo ya Kristo.
Most recently, love this church because, love this church because now we have PAKIA,
Na hivi karibuni napenda hili kanisa kwa sababu penda hili kanisa kwa sababu sasa tuna umoja wa watoto wa wachungaji.
Pastors Kids Association, PKs, a platform where you can express yourself.
Pakia watoto wa wachungaji, Ni uwanja wetu, jukwaa la kujielezea wenyewe, jukwaa ambapo unaweza kuzungumza.
A platform where you can speak. I saw you lining up this morning.
Niliwaona mkipanga mstari hapa asubuhi.
We have a lot to offload.
Tuna mengi ambayo tunataka kuyamwaga, tuna mengi ya kusema.
We have a lot to say. The church may not have solutions for your problems.
Kanisa linaweza lisiwe na suluhisho kwa matatizo yako, lakini jambo moja najua, kanisa liko tayari kusikiliza, na unapolichukua unasikia ahueni kwamba umelisema, ama sivyo?
But one thing I know, the church is ready to listen. And once you take it out, you feel much better. Don't you? So we are grateful to God for this church, for the idea of PKs.
Kwa hivyo tunashukuru kwake Mungu kwa ajili ya kanisa hili, kwa lile wazo la Pakia.
Pakia. I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
Why should you love your church?
Kwa nini ulipende kanisa lako?
PKs attend the best schools in town
Watoto wachungaji huhudhuria shule bora zaidi mjini kwa sababu ya ile sera ya elimu.
because of the education policy. The church will pay 70% of your tuition
Kanisa litalipia 70% ya ada yako kama uko bwenini.
if you are a boarder. I hope I'm saying the right figures, Elder Habinam.
Nadhani niko sahihi, Bwana Mhazini,
That when it comes to education policy,
kwamba inapokuja kwenye sera ya elimu,
the church budgets for you.
kanisa linaweka budget kwa ajili yako,
And this is why we are able to go to the best schools.
na ndio maana unaweza kuhudhuria shule zilizo bora.
This is at least in the context of the Southern Indian Ocean policy, ECD policy, which I just confirmed.
Hii ni kadri ya zile sera za division zetu ambazo nimethibitisha.
And because we are in ECD, I will zero in on the ECD policy regarding pastors' kids.
Na basi kwa kuwa tuko ECD, basi nitatumia sera hiyo ya ECD.
So the church has a friendly education policy.
Kwa hivyo kanisa lina sera ya elimu iliyo bora na rafiki.
While your father and mother will not get much in terms of monetary value, but they will get the best services for you to go to school and be educated.
Baba na mama wanaweza wasiwe na fedha nyingi, lakini watapata huduma bora ya wewe kwenda shule na kupata elimu.
I love my church.
Ninalipenda kanisa langu.
Something good about my church.
Kuna jambo zuri kuhusu kanisa langu.
It thinks about you. It thinks about me.
Linakuwaza wewe, linaniwaza mimi, linaniwekea budget kwa ajili yako.
Budgeting for you. Therefore, the church recognizes you.
Kwa hivyo kanisa linakutambua wewe.
The church has invested in you.
Kanisa limewekeza ndani yako.
The church loves you.
Kanisa linakupenda wewe.
The question is, do you love your church?
Haikuwa rahisi. Swali ni kwamba, je, wewe unalipenda kanisa?
I love my church.
Mimi nalipenda kanisa langu.
PKs are the most traveled kids in the world.
Watoto wa wachungaji ni wale waliopendelewa zaidi.
It's true. Pastors' kids go all over.
Ni kweli watoto wa wachungaji huenda kila mahali.
At least in the division where I come from.
Kutoka division ile inayotokea.
Whenever there was a youth camp, whenever there was a camp, pastors' kids were subsidized
Kama kulikuwa na kambi la vijana, kama kulikuwa na kambi, watoto wa wachungaji walipunguziwa gharama ili wahudhurie hilo kambi.
to attend these camps. So I never missed a camp.
Kwa hivyo sikuwahi kukosa kambi.
I went to all camps.
Nilihudhuria makambi yote.
I made friends.
Nilifanya marafiki.
I knew the cities.
Nilifahamu miji.
I knew the places.
Nilifahamu sehemu mbalimbali.
I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
Pastors' kids have confidence and are good speakers.
Watoto wachungaji wana ujasiri na ni wazungumzaji wazuri.
Pastors' kids learn how to speak from a young age.
Watoto wachungaji wanajifunza kuzungumza tangia wangali wachanga.
Pastors' kids are the ones who come to do Sabbath school when no one is ready to do Sabbath school program.
Watoto wachungaji ni wale wanakuja kuendesha shule ya Sabato pale ambapo hakuna mwendesha shule ya Sabato.
From 8 years, from 6 years, from 7 years, from 9 years,
Kuanzia miaka 6, 7, 8, 9,
the church offers you a platform to speak,
kanisa linakupatia jukwaa la kuzungumza, kupata ujasiri,
to gain confidence, to be very, very, very articulate.
kuwa makini sana sana katika kuzungumza.
So I love my church because it teaches me how to present myself in public.
Kwa hivyo nalipenda kanisa langu kwa sababu linanifundisha jinsi ya kujiwakilisha.
I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
Pastors' kids learn and know how to speak.
Watoto wachungaji wanajifunza na wanajua namna ya kuzungumza.
Pastors' kids are well educated.
Watoto wachungaji wameelimika, wameenda shule katika mabara yote.
Move around the continent. Because of that education policy,
Kwa sababu ya ile sera ya elimu, watoto wachungaji wanaenda shule na wanajifunza na wanakuwa viongozi, wanakuwa wabadilisha mchezo.
pastors' kids go to school and learn, and they become leaders. They become game changers. I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
I Love my church.
Nalipenda kanisa langu.
PKs have many opportunities to develop their relationship with God
Watoto wachungaji wana fursa nyingi za kukuza mahusiano yao na Mungu.
because we go to camp meeting with our parents.
Kwa sababu tunaenda makambi na wazazi wetu, tunahudhuria makambi, tunafanya maombi ya nyumbani kila asubuhi.
We attend youth camps, family devotions. Every morning, my father will start singing a song.
Baba yangu ataanza kuimba wimbo, na anapoimba huo wimbo utasikia sauti ya mama.
And when he sings a song, you'll hear the voice of my mother. When you hear the voice of my mother,
Unaposikia sauti ya mama,
I would make sure that before they get to the second stanza,
mimi nilikuwa nahakikisha kabla hawajafika ubeti wa pili tayari nimeshafika sebuleni kwa ajili ya maombi.
I present myself in the lounge for devotion. 6 a.m., 5:30, whatever time was set, the pastor's kid had to be there.
Saa 12 asubuhi, saa 11:30 alfajiri, wakati wowote uliokuwa umepangwa, mtoto wa mchungaji lazima awepo pale.
I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
We have a relationship with God.
Tuna mahusiano mazuri na Mungu.
We get to learn more about God.
Tunajifunza zaidi juu ya Mungu, fursa nyingi zaidi kumfahamu Mungu.
More opportunities to know God. I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
PKs have interpersonal skills.
Watoto wachungaji wana uzoefu na ujuzi.
They meet people.
Unakutana na watu
They learn how to exchange social fiber.
wanajua namna ya kubadilishana mawazo, wanajua namna ya kushirikiana, wanajua namna ya kuunganishana na watu wengine.
They learn how to commune. They learn how to connect. We go to new places, new people, new cultures, from one culture to the other, therefore rendering you multicultural,
Unaenda maeneo tofauti, watu wapya, desturi mpya, kutoka desturi moja kwenda nyingine. Kwa hivyo wewe unakuwa mtu wa tamaduni mbalimbali ili kuweza kuishi pahali popote duniani, kujikubali katika hali yoyote ile.
to exist internationally, to assert yourself in any situation. I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
Ladies and gentlemen, it suffices to say this afternoon, this church is for your development.
Asanteni wanaume na wanawake. Tunapaswa kusema mchana huu, kanisa hili ni kwa ajili ya maendeleo yako.
This church is for your growth.
Kanisa hili ni kwa ajili ya ukuaji wako.
This church is for your salvation.
Kanisa hili ni kwa ajili ya wokovu wako.
Love God.
Mpende Mungu, mpende kanisa lake.
Love your church. Love God.
Mpende Mungu, penda kanisa lako.
Love your church. Support your church.
Tegemeza kanisa lako.
Be faithful in tithes and offerings, so that as you were blessed by this education policy,
Kuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka, maana umebarikiwa na mfumo wa elimu hii.
those coming after you, they too may be blessed, that they may be meat in my Father's house.
Wale wanaokuja baada yako, ili wao nao wabarikiwe, ili kuwepo na chakula nyumbani mwa baba yangu, na Bwana atafungua milango yake na kukubariki.
And God will open the storehouse and bless you. I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
We should love our church.
Tunapaswa kulipenda kanisa letu.
Love God.
Mpende Mungu, kaa ndani ya Yesu.
Stay in Jesus. Jude 1 verse 21.
Luka Juda 1:21, Yakobo 1:21.
As I conclude,
Yakobo 1:21.
keep yourselves in the love of God,
Jiwekeni katika pendo lake Mungu,
looking for the mercy of our Lord Jesus Christ
mkitafuta rehema zake Bwana wetu Yesu Kristo hata uzima wa milele.
unto eternal life. We should love our church.
Tunapaswa kulipenda kanisa letu.
More than we love our church,
Zaidi ya kupenda kanisa letu, pende Mungu na simikwa ndani ya Mungu.
love God and be rooted in God. Be totally involved.
Jihusishe kikamilifu.
This is your church.
Hili ni kanisa lako.
Stay in the church.
Kaa ndani ya kanisa.
Stay in the Lord
Dumu katika Bwana kwa ajili ya wokovu, kuonyesha imani yako, kwa ajili ya upendo wako kwa wengine, kwa utume,
for your expression of faith, for your love towards others, for the mission, for the sake of our Father's faith,
kwa ajili ya imani ya mababa zetu,
for the sake of the Great Commission.
kwa ajili ya utume ule mkuu.
I love my church.
Nalipenda kanisa langu.
Do you love your church?
Je, unalipenda kanisa lako?
Do you love your church? Do you love your church?
Unalipenda kanisa lako?
Do you love your church?
Unalipenda kanisa lako? Unalipenda kanisa lako?
I love my church.
Mimi nalipenda kanisa langu.
Amina.
Amen.
Na langu sio swali lakini ni pendekezo.
Mine is not a question but a recommendation.
Na shukuru waongozi wetu sisi wa eneo letu sababu wametuhusisha sote watoto wachungaji.
I want to thank the leaders for associating all of us in this plenary.
Hata wale ambao hawahusishi kanisa ya Maharia wanajitahidi kufanya kundi za watoto wachungaji ili kuwasaidia wasiomjua Mungu.
But in the area where I come from, they don't only support us, but they help others also to know Christ.
Sasa ombi langu ilikuwa ya kwamba kuliko kusema tulipende kanisa kwa ajili kanisa inatufanyia mambo makuu zaidi, tungelipenda kanisa sababu inatupeleka juu mbinguni.
So instead of saying we love our church because it does so many things for us, we should say We love our church because it leads us to heaven.
Sababu kwa mtazamo yangu, tukipenda kanisa sababu imenilipia masomo, napenda kanisa sababu imefanya hiki. Kama siku itashindwa kufanya hivyo, katika siku mbaya ndalichukia, na sio njozi ya maana sana kuliko zingine zote.
Because if I only base my love based on what the church is doing for me, when those benefits are not there, I will abandon my church.
Kama Gisa alisema, mimi nasema nalipenda kanisa langu sababu litanifikisha juu mbinguni.
And so I like to say I love my church because it ultimately takes me to heaven.
Amen. Amen.
Rekindle your light. Pastor's kids, wake up and rekindle your light. Wake up, lift up your light. Wake up, lift up your light. Pastor's kids, wake up and rekindle your light. Wake up, lift up your light. Wake up, lift up your light. Pastor's kids, wake up and rekindle your light. Time has come to light up your candle. We are chosen to preach to the world. Arise, Pastor's kids, and light up your candle. There is no time to delay anymore. The world is waiting to hear the message from we the chosen kids. Lift up your light. The world is waiting to hear the message from we the chosen kids. Lift up your light. We are chosen for a reason. We are called, chosen, commissioned by God. Pastor's kids, wake up, lift up your light, rekindle your identity and shine forever. We are chosen for a reason. We are called, chosen, commissioned by God. Pastor's kids, wake up, lift up your light, rekindle your identity and shine forever. Arise, Pastor's kids, and we go to the world to care for the needy and give them hope. Comfort broken-hearted and tell them Jesus cares and is calling all to come to him. Arise, Pastor's kids, and we go to the world to care for the needy and give them hope. Comfort broken-hearted and tell them Jesus cares and is calling all to come to him. Time has come to light up your candle. We are chosen to preach to the world. Arise, Pastor's kids, and light up your candle. There is no time to delay anymore. The world is waiting to hear the message from we the chosen kids. Lift up your light. The world is waiting to hear the message from we the chosen kids. Lift up your light.
Mpigie Mungu kelele za shangwe, imbeni utukufu wa sifa zake. Mwambieni Mungu Kama nini sote tuimbapo, nchi yote itakusujudia na kukuimbia, nami nitaliimbia jina lako. Tuimbe njooni tazameni matendo ya Mungu ni makuu kwetu sisi twayashuhudia. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, nami nitaliimbia jina lako. Njooni tazameni matendo ya Mungu ni makuu kwetu sisi twayashuhudia. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Akemea dhoruba, tufani wakati wote, ni msaada tele wakati wa shida. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, nami nitaliimbia jina lako. Milele njooni tazameni matendo ya Mungu ni makuu kwetu sisi twayashuhudia. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, nami nitaliimbia jina lako. Njooni tazameni matendo ya Mungu ni makuu kwetu sisi twayashuhudia.
Kwa unyenyekevu ningewaomba
Humbly, I will ask you to,
kama mzazi wako
if you are parent,
kulikuwa na mafunzo maalum ambayo yalifanyiwa pale Heli, hospitali ya Heli,
If there was a special program which was conducted at a Heri Hospital, right?
na wachungaji kutoka Rwanda,
And the pastors from Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, Congo,
kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Congo walikuja katika yale mafunzo maalum yaliyoandaliwa na chuo cha Loma Linda.
they attended that special program which was organized by Loma Linda.
Najua wazazi wangu, najua wazazi wa Elder Jerome
I know my parents, the Jerome's parents, they went to Heri.
walienda Heli. Kama wazazi wako waliwahi kuhudhuria,
If your parents happen to attend that program at Heri, put up your hand.
hebu nyosha mkono. Nyosha mkono. Hebu simama bana.
Will you raise up?
Simama, simama, simama. Kwa unyenyekevu na kuomba usimame.
Humbly, I will ask you to stand up.
Kama wazazi waliwahi kwenda katika yale.
If your parents happen to attend that program at Heri,
Okay, asante sana. Bwana asifiwe sana.
thank you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu yangu mdogo amezaliwa Heli.
My young brother was born at Heri.
Yeye ni Mtanzania.
He's a Tanzanian.
Na mimi nimejifunza Kiswahili kabla sijajifunza Kikuyu.
I have learned Swahili before I learned Kikuyu.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana.
I praise our God. Praise the Lord.
Haya basi tufanye kazi sasa.
And now let's go for the business.
This morning
Asubuhi ya leo nina furaha kubwa
it is my pleasure to present to you some statistics that have to do with Adventist education.
kuwaletea baadhi ya takwimu ambazo zinahusiana sana na elimu ya kanisa la Waadventista
In this quinquennium,
katika hii miaka mitano.
the theme of Adventist education in the division,
Katika wazo kubwa la elimu ya Waadventista wa Sabato katika division yetu,
every Adventist teacher and evangelist,
kila mwalimu wa Kiadventista ni mwinjilisti.
every Adventist school,
Kila shule ya Kiadventista
a house of God and the gate of heaven.
ni nyumba ya Mungu na ni lango la mbinguni.
We have borrowed that from the book of Genesis.
Tumeichukua hilo wazo kutoka katika kitabu cha Mwanzo.
When Jacob was running away from his brother Esau,
Yakobo alipokuwa akimkimbia ndugu yake Esau,
he was running away in the wilderness.
alikuwa anakimbia kule jangwani,
He stopped in the wilderness and looked for a place to spend the night.
na akafika mahali fulani pale jangwani, akaamua kwamba atapumzika katika usiku ule mahali fulani, na akawa na ndoto hii,
And he had a dream. Angels were ascending and descending from heaven.
malaika wakipanda na kushuka kutoka mbinguni.
And as he looked on top of the ladder
Na alipokuwa akiangalia kule juu kabisa katika ngazi,
was Jesus Christ himself.
Yesu Kristo mwenyewe alikuwepo kule.
And so when he woke up from sleep,
Na alipoamka usingizini,
then this is what he said.
na hiki ndicho alichokisema.
He says that I did not know
Anasema, kwa kweli sikujua
that this place, that Jesus, that God was in this place.
kwamba Mungu yupo mahali hapa.
I did not know that this is the house of God
Sikujua kwamba hii ni nyumba ya Mungu na hili ni lango la mbinguni.
and this is the gate of heaven. And what we want in every Adventist school,
Na sasa tunachokitaka kwa kila shule ya Kiadventista,
in every Adventist school, there is that ladder.
katika kila shule ya Waadventista wa Sabato ipo hiyo ngazi,
And angels are ascending and descending.
na malaika wanapanda na kushuka
And they are working for the salvation of our children.
na wanafanya kazi kwa ajili ya wokovu wa watoto wetu.
And because angels are ascending and descending on every Adventist school,
Na kwa sababu malaika wanapanda na kushuka kwa kila shule ya Kiadventista,
every Adventist school has to become the house of God and the gate of heaven.
kila shule ya Kiadventista lazima iwe nyumba ya Mungu na lango la mbinguni.
Every All the children that attend Seventh-day Adventist school,
Watoto wote wanaohudhuria katika shule za Waadventista wa Sabato,
40% of them will become Adventists for the rest of their lives.
40% watakuwa Waadventista maisha yao yote.
And so we are telling people, give us your children.
Na kwa hiyo tunawaambia watu, tupatieni watoto wenu.
Give us your children.
Tupatieni watoto wenu.
And we are going to give them Adventist education.
Na tutawapatia elimu ya Kiadventista.
And they are going to become Adventists for the rest of their lives.
Na watakuwa Waadventista kwa maisha yao yote.
So I'm going to share with you some statistics.
Na kwa hiyo nitawaletea baadhi ya takwimu.
And the numbers do not lie.
Na unajua hizi namba haziongopi, hazisemi uongo.
And so I'll give you some numbers.
Na kwa hiyo nitawapatia baadhi ya namba.
40% of all the children that comes to Adventist school will become Seventh-day Adventists for the rest of their lives.
40% ya watoto wanaokuja katika shule za Waadventista wa Sabato watakuwa Waadventista wa Sabato kwa maisha yao yote.
When I look at the statistics of East Central Africa Division,
Ninapoangalia takwimu za ECD,
the members who are very active and very committed, who are faithful in returning tithe and offerings,
wale washiriki ambao wamejitoa kikamilifu kurudisha zaka kwa uaminifu,
and this church is being supported, is being carried by 21% of the church members
yani ni washiriki 21% ndio wanaolibeba kanisa la Waadventista wa Sabato,
who are very faithful in returning tithe and offering.
ambao ni waaminifu kwa kurudisha zaka na sadaka.
And because they are very faithful in returning tithe and offerings,
Na kwa sababu ni waaminifu kwa kurudisha zaka na sadaka,
God is blessing them.
Mungu anawabariki.
And so they are able to carry this church.
Na kwa hiyo wanaweza kulibeba hili kanisa.
And when you profile these people who support this church,
Na ukiwafuatilia hawa watu wanaolitegemeza kanisa,
they are all product of Adventist education.
wote walikuwa ni wanafunzi katika shule za Waadventista.
The best workers in Seventh-day Adventist Church,
Watendakazi bora katika kanisa la Waadventista wa Sabato
they are products of Adventist education.
wanatokana na shule za Kiadventista.
And the church, Seventh-day Adventist Church, is doing well all over the world where there are Seventh-day Adventist schools.
Na kanisa la Waadventista wa Sabato kote kote ulimwenguni linafanya kazi vizuri sana likitegemezana na shule za Kiadventista.
And so the church is struggling. And I want to give you a good example.
Na kwa hiyo kanisa linapambana, na nataka niwapatie mfano.
The church is struggling in Europe
Kanisa linapambana sana Ulaya,
because that's where we have the least number of Adventist schools.
kwa sababu kule ndiko kuna idadi ndogo sana ya shule za Kiadventista.
The divisions where there are many schools, the church is thriving. The church is growing.
Division ambazo zina shule nyingi za kanisa, kanisa linakuwa.
And so I want to share with you very quickly some statistics.
Na sasa nataka nione baadhi ya takwimu.
These are statistics that were collected by the Department of Education at the General Conference.
Hizi takwimu zimekusanywa na idara ya elimu katika ngazi ya General Conference.
Why should the church offer Adventist education?
Kwa nini kanisa litoe elimu ya Kiadventista?
The church offers Adventist education because the whole purpose of Adventist education is to redeem and restore the image of God in the students and prepare them for the service in this life and the next.
Swala kubwa ni kuokoa na kurejesha sura ya Mungu ili kuandaa watu katika utumishi.
So Adventist education is very critical to Adventist church.
Kwa hiyo elimu ya Kiadventista ni jambo nyeti katika kanisa la Waadventista.
But we are having a challenge.
Lakini tuna changamoto hapa.
The church membership with some Adventist education
Washiriki wa kanisa katika shule, katika elimu ya Kiadventista
is only 47%.
ni 47, asilimia 47.
52% do not have Adventist education.
52% hawana elimu ya Kiadventista.
And because the 52% who do not have any experience with Adventist education, they don't take their children to Adventist school.
Wazazi ya 52% hawawapeleki watoto wao katika shule za Kiadventista na wao ni Waadventista.
And so we have a crisis.
Na kwa hiyo hapa tuna janga.
Only 1%
Ni 1% tu.
of children coming from Adventist schools, Adventist homes,
Ni 1% ya watoto wanaotoka katika familia za Kiadventista
that are attending Adventist schools.
wanahudhuria katika shule za Kiadventista.
Church membership with no Adventist education.
Washiriki wa kanisa ambao hawana elimu ya Kiadventista katika division.
And there are 13 divisions.
Na kuna division 13.
And you can see
Na unaweza ukaona,
we start with the ECD.
unaanza na division yetu ECD,
You can see over 50% of our church membership do not have any Adventist education.
ni zaidi ya 50% ya Waadventista wa Sabato hawahusiki na elimu ya Kiadventista.
And that does not become better when you look at the pastors.
Na hii haiwezi kuwa nzuri sana ukiangalia kwa wachungaji sasa.
Years of Adventist education for the church pastors.
Sasa miaka ya wachungaji wa kanisa na elimu.
And you can see that most of the pastors have minimal years of Adventist education.
Unaona wachungaji wengi wana elimu wako chini sana kuhusiana na elimu ya Kiadventista.
36% of them have 5 or 8 years of Adventist education.
36% wana elimu ya miaka 5 hadi 8 ya elimu ya Kiadventista.
And because they don't appreciate Adventist education, so they don't even encourage their church members to take their children to Adventist schools.
Na kwa sababu hao wachungaji hawaifurahii elimu ya Kiadventista, hawana uzoefu nayo, hawawezi wakawashawishi washiriki kuwapeleka watoto katika elimu ya Kiadventista.
And so we have a challenge to try to help change the situation.
Na kwa hiyo tuna changamoto ya kujaribu kubadilisha hali.
And this is what we are doing. Number one
Na hiki ndicho tunachokifanya. Cha kwanza
is working on Adventist identity and mission in Adventist school.
ni kushughulika na utambulisho wa elimu ya Kiadventista katika shule za kanisa.
And we want student access. We want many students, especially from Advent, children from Adventist homes, to be able to have access to Adventist education.
Na tunapenda sana watoto wetu wa washiriki na watu wote wa Adventista wawalete watoto katika shule za kanisa.
We are working with the teachers so that we have mission-focused teachers.
Tunashughulika na walimu ili wawe na mtazamo wa kimishonari.
We are working with the leadership
Tunashughulika na uongozi.
because we have to make sure
Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kila shule ya Kiadventista ni nyumba ya Mungu, ni lango la mbinguni.
that every Adventist school is a house of God, is a gate of heaven. When you get into an Adventist school,
Unapoenda katika shule ya Kiadventista unaingia katika ufalme wa Mungu.
you get into the kingdom of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So that is our commitment.
Hiyo ndio, huo ndio kujitoa kwetu, ndio utume wetu.
You are going to have this PowerPoint presentation, so I'm going to skip some things because of time.
Hizi taarifa mtazipata, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nitaviacha kidogo.
And these are the numbers now.
Sasa hizi ni takwimu.
And you can see that East Central Africa Division is number one.
Na unaweza ukaona division yetu East and Central Africa Division ni namba 1.
We are number one with over 600,000 students.
Sisi ni wa kwanza tukiwa na wanafunzi zaidi ya 600,000.
And we have plans.
Na tuna mipango.
We want to increase that total number of students.
Tunataka kuongeza hiyo namba ya jumla ya namba ya wanafunzi.
We want to increase that number to 1 million.
Tunahitaji namba hiyo ifikie milioni 1.
We want to increase this number to 1 million.
Tunahitaji namba hii ifikie milioni 1.
And so I want to ask for your help.
Na kwa hiyo ninaomba mtusaidie.
We want to ask for your help.
Tunaomba msaada wenu.
We want all of us to work together to increase this number because there are many schools, many Adventist schools that do not have students.
Tunataka mtusaidie kwa sababu kuna shule nyingi za kanisa ambazo hazina wanafunzi.
Right now, we have about over 2,000 schools.
Sasa hivi tuna kanisa lina shule zaidi ya 2,000.
We have 22,000 teachers.
Kuna walimu wapatao 22,000.
But these schools, many of them have 50, 70 students.
Na hizi shule nyingi zina wanafunzi 50, 30, wanafunzi 30 mpaka 50.
And this number that you see here,
Na hii namba unayoiona hapa,
60% of this number is children from non-Adventist homes.
Non-Adventist home.
Wale ambao sio Waadventista watoke nyumba za Waadventista wanakwenda 6%.
Only 40% of the children
40% tu ya watoto
are coming from Seventh-day Adventist homes.
wanatoka katika nyumba za Waadventista wa Sabato.
And that 40%
Na hiyo 40%
is less than 2%
ni chini ya 2%
of all the children coming from Adventist, all the children in Adventist homes.
ni chini ya 2% ya nyumba zote za Waadventista wa Sabato.
So where are 98% of our children going to school?
Sasa hao watoto wetu 98% wanakwenda shule zipi?
They are going to schools that are run by Roman Catholics.
Wanaenda kwenye shule zinazoongozwa na Wakatoliki,
They are going to meet their future spouses in Catholic schools.
wanaenda kukutana na wachumba wao katika shule za Katoliki,
And they are going to leave Adventism.
na watauacha Uadventista,
They are going to be married by Catholics.
wataolewa na Wakatoliki,
Some of them are going to schools that are run by Boko Haram.
na wengine wanaenda shule zinazoendeshwa na Boko Haram,
Some are going to schools that are run by Al-Shabaab.
Al-Shababu, shule za hawa.
And where you go to school will determine the kind of spouse you are going to marry.
Na unapokwenda shuleni lazima utakutana tu na mchumba ambaye utaoana naye.
It's going to determine the kind of career you're going to get into.
Hiyo itaamua ni kazi gani utaifanya.
And we are losing so many young people
Na tunapoteza vijana wengi,
because we take them to schools that are run by Boko Haram and Al-Shabaab,
tunawapeleka katika shule za Boko Haram, Al-Shababu, na wanabakia huko maisha yao yote.
and they stay there for the rest of their lives. Now, I want to share with you some more numbers here.
Na nataka niwapeleke tena katika baadhi ya namba zingine.
This is the world map.
Hii ni ramani ya ulimwengu.
Where you see this green marks, circles,
Unapoona hivi viduara vya kijani,
that is where there is the largest concentration of Seventh-day Adventists in the world.
hapo ndipo kuna msongamano mkubwa wa Waadventista duniani.
Where you see this red circles,
Unapoona hivyo vitufe vyekundu,
that is where you have the lowest number of Adventists.
hapo kwa Waadventista ni wachache zaidi.
And in this is this whole area, this we call 1040. This one we call 1040.
Na hili ni linaitwa dirisha la 10 kwa 40, nyuzi 10 kwa 40.
10 is here and 40 is up here.
10 iko hapo chini na 40 iko pale juu.
1040 window, that is where 75% of the world population is in 1040 window.
75% ya wakazi duniani iko ndani ya hili dirisha la 10 kwa 40.
And that is where the church is struggling. We don't have church membership here.
Hapa washiriki ni wachache sana katika eneo hili la 10 kwa 40.
And why we are struggling in this area
Na kwa nini wakati tunashughulika na eneo hili?
is because also we don't have Adventist schools.
Ni kwa sababu hakuna hata shule ya Waadventista hapo.
So where the church is doing well,
Mahali ambapo kanisa linafanya vizuri,
the greatest concentration of Seventh-day Adventists is around Adventist schools.
maeneo ambayo yana Waadventista wengi ni mahali ambapo kuna shule nyingi vile vile za Waadventista.
This is ECD here, right here. ECD is right here.
ECD mnaiona ilipo hapo.
This is University of Eastern Africa, Baraton,
Chuo cha Baraton,
and Kamagambo there.
Kamagambo, Bugema,
There is Bugema. There is Bugema.
Bugema hiyo,
And that is Adventist University of Central Africa, AUCA.
Auka, kile chuo kiko Auka kule.
And so in our division, about 70% of our membership is around Lake Victoria.
Na kwa hiyo karibu 70% ya waumini katika division yetu wako hapo katika ziwa Nyanza, Victoria.
And this is where we have the largest number of Adventist schools.
Na hapa ndipo kuna shule nyingi vile vile za Waadventista za kanisa.
When you come to North America,
Unapokuja Amerika ya Kaskazini,
Andrews is right here.
Andrews University pale juu,
And that's where you have the biggest concentration of Adventists in North America.
katika Waadventista wengi North America wako pale kuzunguka pale.
That is Atlantic Union College.
Atlantic Union College,
And this is Washington Adventist University.
Washington,
And this is Walla Walla, Loma Linda.
Walla Walla, Loma Linda hapo.
And you can see people are around Adventist school.
Na unaona watu wako jirani kuzunguka shule za kanisa.
And in South America,
Amerika ya Kusini,
this is where we have the biggest number of schools.
hapa ndipo kuna namba kubwa ya shule za kanisa.
And you can see that Adventist Church became strong near the oceans,
Na unaona kanisa la Waadventista wa Sabato linakuwa na nguvu sana karibu na bahari,
because this is where the missionaries came.
kwa sababu wamishonari walikuja kwa njia hiyo.
Wherever missionaries went and started schools,
Mahali pote wamishonari walipokwenda na wakaanzisha shule,
that is where the church is strong.
hapo ndipo kanisa lina nguvu.
And as we look into the future,
Na tunapoangalia mbeleni,
the church is going to become stronger
kanisa litakuja kuwa na nguvu
because of Adventist education.
kwa sababu ya elimu ya Kiadventista.
Now, what is very worrying,
Na sasa kinachotokea
only 74, around 74,000
karibu asilimia karibu 74,000
SDA senior youth and young adults
wa vijana wa Kiadventista, vijana wa kati na wakubwa,
who are attending SDA colleges and universities.
asilimia 70, wanafunzi vijana 74,000 wanahudhuria katika shule za kanisa na vyuo, na hiyo ni asilimia 1 tu.
And that is only 1%. 99%
Vijana asilimia 99
of Adventist youth
wa Kiadventista, vijana wa Kiadventista asilimia 99
are not attending Adventist schools.
hawapo katika vyuo vyetu,
They are not attending Adventist schools.
hawapo katika shule zetu.
They are in Catholic schools, public schools,
Wako katika vyuo vya Katoliki, vyuo vya kanisa, vya serikali,
Boko Haram and Al-Shabaab.
Boko Haram na Al-Shabaab, wako kwenye vyuo hivyo.
And students who are church members attending non-SDA institutions.
Na wanafunzi ambao ni washiriki na wanahudhuria shule za kanisa,
Students who are church members attending non-SDA institution.
wanafunzi ambao ni washiriki wa kanisa lakini wanahudhuria shule au taasisi ambazo sio za kanisa,
And you can say is a majority,
na unaona ndio wengi, asilimia 95.
95%. And so we have to do something.
Kwa maana hiyo tunahitaji kufanya kitu fulani.
We have to do something about these numbers.
Tunahitaji kufanya kitu fulani kuhusiana na hizi takwimu.
And so we have a campaign.
Na kwa hiyo sasa tunayo kampeni
And in Vision 2020,
katika njozi ya kufikia mwaka wa 2020.
we want us to work together.
Tunataka tufanye kazi pamoja,
And I'm here to plead with you as the pastor's kids.
na niko hapa kuwasihi kama watoto wa wachungaji.
I want first of all to know how many of you attended Adventist school. Can I see your hands?
Na hebu nione waliohudhuria katika shule za Kiadventista.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And we are insisting that every pastor's kid has to attend Adventist school.
Haleluya. Na tunasisitiza kila mtoto wa mchungaji ahudhurie shule ya kanisa.
I'm standing here today because I attended an Adventist school.
Mimi nasimama hapa kwa sababu nilihudhuria shule ya kanisa.
If I did not attend an Adventist school, I will not be here.
Nisingehudhuria shule ya kanisa nisingekuwa hapa.
I don't know whether there is any crusade or any effort that could have saved me.
Sijui kama kungekuwepo na mkutano wa hadhara ambao ungeniokoa.
And so Adventist education is very critical.
Kwa hiyo elimu ya Kiadventista ni jambo, ni hoja kubwa kabisa.
And I want us to think of Adventist schools.
Ninapenda tutafakari juu ya shule za Kiadventista.
I want us to change the slide.
Hebu nahitaji kubadilisha slide hapo.
Naomba we change the slides, the next presentation. And then I'm going to tell you, I'm going to share with you very shortly some of the plans we have in place.
Hebu tafadhali tunapobadilisha hapa, ninataka kuwapeleka katika kitu kingine ambacho tunataka kushughulika nacho.
So what are we going to do about this situation?
Sasa tutafanya nini na hali hii?
So in East Central Africa Division, we have a plan.
Katika division yetu sasa tuna mpango.
We have a plan. And We are saying that it is not enough to go and build churches. It's good to build a church.
Hatusemi kwamba inatosha kwenda tu kujenga kanisa. Tunaweza kusema tujenge makanisa,
But we also have to do much more to build more Adventist schools.
lakini tunapaswa kwenda zaidi kujenga shule nyingi za kanisa.
When you build a church, it's good.
Unapojenga kanisa ni vema
You're going to open that church. You open that church one day in a week.
unafungua lile kanisa, lile kanisa linakuwa wazi siku moja tu katika juma.
You open that church 5-7 hours in a week.
Unalifungua lile kanisa linakuwa wazi kwa masaa 5 hadi 7 kwa juma zima.
You open that church 4 days in a month.
Unalifungua lile kanisa linakuwa wazi siku 4 tu katika mwezi.
But when you build an Adventist school,
Lakini ukifungua shule, ukijenga shule,
an Adventist school is a campaign, is an evangelistic meeting
shule ya Kiadventista ni mkutano wa kiuinjilisti
that starts 8 a.m. in the morning
unaoanza saa 2 asubuhi
up to 5 p.m. in the evening.
mpaka saa 11 jioni.
Hallelujah.
Haleluya.
An Adventist school
Shule ya Kiadventista
is an evangelistic meeting
ni mkutano wa kiinjilisti
that is done 5 days in a week,
unaofanywa siku 5 kwa juma,
from 5 to 7 in the evening, from 8 in the morning to 5 in the evening.
kuanzia saa 2 hadi saa 11 jioni.
Adventist school, it is an evangelistic center
Shule ya Kiadventista ni kituo cha kiuinjilisti
that is open 9 months in a year.
ambacho kiko wazi kwa miezi 9 kwa mwaka.
It is an evangelistic meeting where teachers are doing evangelism 40 hours a week.
Ni mkutano wa uinjilisti ambapo walimu wanafanya kazi siku masaa 40 kwa juma,
8 hours, 8 hours in a day.
masaa 8 kwa siku.
And so it is very, very critical.
Na kwa hiyo ni jambo nyeti sana.
So very quickly, I want to tell you what we are planning to do.
Kwa hiyo nina haraka niwaonyeshe tunachotakiwa kufanya
In Vision 2020,
katika tunapoelekea miaka 2020.
we want to increase the number of Adventist schools.
Tunataka kuongeza idadi ya shule za Kiadventista.
We want each church district
Tunahitaji kila kanisa katika mtaa
to establish a pre-elementary and kindergarten.
kuanzisha ile shule za awali na shule za chekechea.
We want every local conference
Kila conference
to be able to establish a model elementary and secondary school.
kuwa na shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari ya mfano.
Each level of the church organization, especially local conferences and union, to establish an education fund.
Kila union na conference kuwa na mfuko wa elimu.
Number 3, each church to encourage Seventh-day Adventist children and youth to join Adventist school.
Jambo la tatu, kila kanisa lihamasishe watoto wa Kiadventista kwenda katika shule za kanisa,
And not only giving a verbal encouragement,
na sio tu kuwatia shime ya maneno,
but churches should be able to provide the much needed financial support and sponsorship.
na kanisa liweze kutoa msaada wa hali na mali kuwezesha watoto wasome.
And what we want you to do as pastors' kids,
Na kama watoto wa wachungaji, tunachotakiwa mfanye
and what we want to do all the church members to do,
na watu washiriki wote wanachopaswa kufanya kila mwaka,
in every year, we want somebody to recruit 5 students, 5 people who can attend Adventist school.
tunahitaji kila mtu asajili watoto 5 katika shule za kanisa.
We have neighbors who are not Seventh-day Adventists.
Tunao majirani ambao sio Waadventista wa Sabato,
And we need to go to these neighbors who are not Seventh-day Adventists
na tunahitaji kuwafikia hawa majirani ambao sio Waadventista
and tell them that I know there is a school somewhere that can help your child.
na kuwaambia iko shule mahali fulani ambayo itamtengeneza mtoto wako, itamsaidia mtoto wako.
And if each member was able to encourage 5 people, 5 children to join Seventh-day Adventist school,
Na kama kila mshiriki angeweza kuwatia shime watu watano waingie katika shule za kanisa,
we are going to have the numbers we need. We are going to surpass our goal of 1 million students by 2020.
ili lengo la kufikia wanafunzi zaidi ya milioni 1 kufikia 2020 tutakuwa tumelimaliza.
We are talking of Education Week,
Tunazungumzia juu ya juma la elimu
where we are going to tell members why it is important that we send our children to Adventist school.
ambapo tutawaeleza washiriki umuhimu wa kuwapeleka watoto katika shule za kanisa.
We want to prepare quality and regular TV and radio programs
Tunataka kutengeneza program za television na radio program bora
to explain to our members why they need to take their children to Adventist school.
ili kuwaeleza washiriki wetu kwamba kwa nini ni muhimu watoto wetu waendelee katika shule za kanisa.
Because when church members come, we tell them about the Sabbath, we tell them about the state of the dead,
Kwa sababu washiriki wanapokuja tunawaambia juu ya Sabato, hali ya wafu.
but nobody talks to them about Adventist education.
Hakuna anayezungumza juu ya elimu ya Kiadventista,
That Adventist education is going to take their children to heaven.
kwamba elimu ya Kiadventista wa Sabato itawapeleka watoto mbinguni.
So we need to talk to them.
Kwa hiyo tunahitaji kuongea nao washiriki.
And in fact, one of the discussions that we have been having at the General Conference is that we need to have 29th belief.
Na kwa hiyo mjadala unaoendelea katika ngazi ya General Conference kwamba tunahitaji kuwa na msingi tena mwingine wa imani
29th,
wa 29
where we are going to talk about Adventist education
ambapo tutazungumzia elimu ya Kiadventista
and tell the people that Adventist education is very critical.
na kuambia kwamba elimu ya Kiadventista ni jambo nyeti.
We need to train local churches,
Tunahitaji kuyaelimisha makanisa mahalia,
education secretaries,
makatibu wa elimu
to develop a database
kuwa na database
of potential Adventist students.
ya wale wanafunzi ambao wanatarajiwa sana, wale wenye wanaotegemewa sana.
We need to develop Seventh-day Adventist textbooks.
Tunahitaji kuwa na vitabu vya kiada vya Kiadventista.
And so far we have $1 million US that has been set aside by Safilis in Spain to help us develop Seventh-day Adventist textbooks.
Na sasa hivi tuna dola milioni moja,
$1 million US.
dola milioni 1 zimefadhiliwa na wenzetu kwa ajili ya kutengeneza vitabu vya Kiadventista,
So that when we are teaching mathematics,
ili kwamba tunapofundisha yale mahesabu,
we are making textbooks that are faithful to the government curriculum,
vitabu hivi vitakuwa vinaendana na mtaala wa serikali,
but also they are also faithful to our beliefs as Seventh-day Adventists.
lakini vile vile vinakwenda na dhana ya imani yetu.
And we want 70% of all the teachers in Adventist school to be Seventh-day Adventists.
Tunahitaji walimu 70% katika shule zetu wawe ni Waadventista wa Sabato.
We are planning seminars and workshops.
Tunapanga semina, makongamano.
We want 50% of students involved in small groups.
Tunahitaji 50% wajihusishe katika vikundi vidogo vidogo.
We want to encourage Pathfinder and Youth Program in Adventist schools.
Pathfinder program za watafuta njia katika na za vijana katika shule zetu.
We want to develop a spiritual master plan and trained chaplains in every Adventist school.
Tunahitaji kuwa na mpango mkakati na kuwaandaa hawa wataalamu wa chaplainsia, walezi wa kiroho katika shule,
Because we want our schools to become centers of evangelism.
kwa sababu tunahitaji shule zetu viwe vituo vya uinjilisti.
We want our schools to become the house of God and the gate of heaven.
Tunahitaji shule zetu ziwe nyumba ya Mungu na lango la mbinguni.
So I know my time is up,
Najua muda wangu umeniishia,
and I'm going to share this with you.
na naomba kushirikiana na nyinyi mambo haya,
And this is what we are planning to do.
na hiki ndicho tunapanga kukifanya,
And we want your support.
na tunahitaji mchango wenu.
We want every pastor's kid to be in forefront in promoting and advocating Adventist education.
Tunahitaji kila mtoto wa mchungaji ahamasishe, atie shime elimu ya Kiadventista,
Because if there is something that is going to take our children to heaven,
kwa sababu kama kuna kitu ambacho kitawafanya watoto wetu waende mbinguni ni elimu ya Kiadventista.
it is Adventist education. It's Adventist education.
Ni elimu ya Kiadventista.
If there is something that God has given this church,
Kama kuna kitu ambacho Mungu amelipatia hili kanisa,
if there's a gold mine,
kama kuna ile manyo bora.
And you know, God instructed the Israelites, told them he wants schools of prophets
Na unajua Mungu aliwaeleza Waisraeli wawe na shule za wana wa manabii,
where people can be taught values.
mahali ambapo watu wataelekezwa maadili,
People can be taught about the things of God.
watu watafundishwa mambo ya Mungu,
People can be able to be encouraged
watu ambapo watatiwa shime
to be able to adapt Adventist ethos and culture.
ili pale ambapo watapata nafasi ya kutiwa shime ya kujua utamaduni wa Kiadventista.
And so the future of this church
Kwa hiyo hali njema ya kanisa hili baadaye inategemea kwenye shule zetu,
depends on a school. Because the people who are going to support this church, lay leaders,
kwa sababu watu watakaoenda kulitegemeza hii kanisa, wale viongozi wa kanisa,
the church leaders who are going to lead this church,
ambao watakwenda kuongoza hili kanisa
they all need to be nurtured.
wanapaswa kulelewa,
They need to be nurtured in an Adventist school.
wanahitaji kulelewa katika shule za kanisa.
I have 1 minute.
Na dakika moja,
And so I want to encourage you,
na kwa hiyo nataka kuwahamasisha, kuwatia shime watoto wachungaji wenzangu.
my fellow PK, make it upon yourself.
Hebu liwe jambo lako hili,
Go and get the child of your neighbor.
nenda kamchukue mtoto wa jirani
And tell your child, tell child of the neighbor, let me take you to an Adventist school.
na mwambie jirani, hebu huyu mtoto ngoja nimpeleke katika shule ya kanisa la Waadventista,
And you're not going to be disappointed.
na kwa kweli hautaaibika.
Even our children, our own children,
Hata watoto wetu wenyewe
bring them to Adventist school.
tuwapeleke katika shule za kanisa.
And when you are taking your child to an Adventist school,
Na unapomchukua mtoto wako katika shule ya kanisa,
you are taking your child to the gate of heaven. Hallelujah.
unampeleka mtoto wako katika lango la mbinguni.
And that is what we want.
Na hicho ndicho tunachokitaka.
So how many are going to commit themselves
Wangapi wanasema wanajitoa sasa
that they are going to become advocates?
kwamba watakuwa watangazaji, watakuwa wahamasishaji elimu ya Kiadventista?
They are going to become promoters of Adventist education. I want you to stand up as I pray for you.
Nahitaji msimame ninapoenda kuwaombea.
I want you to stand up as we pray together.
Tafadhali msimame tunapoomba pamoja.
Our kind and gracious Heavenly Father,
Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni,
it cannot be business as usual.
haiwezi ikawa ni biashara kama kawaida.
You have given this church Adventist education
Kanisa hili umelipatia elimu ya Kiadventista
because you want us to bring up our own children.
kwa sababu unataka tuwalee watoto wetu.
And Lord, in a world that has become busy,
Na Bwana, katika ulimwengu huu ambao umekuwa wa shughuli nyingi,
and a parent is unable to spend 2 or 3 quality hours with a child
na mzazi anapata saa moja mbili ambao ni saa bora akiwa na mtoto wake
in a week.
katika juma.
A child spends 4 or 5 hours in a church in a week.
Mtoto anatumia masaa 5 kwa juma katika kanisa,
But a child spends 40 hours, 40 hours in a school in a week.
lakini mtoto anatumia masaa 40 kwa juma katika shule.
And so, Lord, whether we like it or not,
Kama tunapenda Bwana au hatupendi,
the schools are the parents.
wa shule ndio wamegeuka wazazi.
The schools, that's where our children are nurtured.
Shule ndipo mahali ambapo watoto wetu wanalelewa,
That's where children are taught values.
ndipo watoto wanapofundishwa maadili,
That's where our children are taught the ways of God.
ndipo watoto wetu wanafundishwa njia za Mungu.
And so, Lord, this morning,
Na kwa hiyo Bwana, asubuhi ya leo
we want to pray for the 2,000 Adventist schools in East Central Africa Division.
tunaombea hizi shule 2000 katika division yetu ya ECD.
As we work hard
Tunaposhughulika sana
to be able to make sure that every Adventist school
ili kuhakikisha kwamba kila shule ya kanisa
becomes a house of God.
inakuwa nyumba ya Mungu.
Every Adventist school becomes the gate of heaven.
Kila shule ya kanisa la Waadventista inakuwa lango la mbinguni.
As we go to our churches,
Tunaporudi makanisani kwetu,
as we encourage members,
tunapowahamasisha waumini,
To go and get children from their neighbors,
kuwapata wanafunzi kutoka kwa majirani zao,
to go and get children from their families.
Kupata watoto kutoka katika familia zao.
Yes, we are going to leave Egypt,
Na kwa hiyo tutaondoka Misri,
but we are not going to leave any child behind in Egypt.
lakini hatabaki mtoto hata mmoja kule Misri.
As we go to the promised land,
Tunapoelekea nchi ya ahadi, tutakwenda na watoto wetu.
we are going to go with our children. And because we are going with our children, we are going to send them to Adventist school.
Na kwa kuwa tunaenda na watoto wetu, tutawatuma katika shule za Kiadventista,
We are going to come along with the children of our neighbors,
tutakwenda na watoto wa majirani zetu,
children of our uncles and aunts,
watoto wa dada zetu, kaka zetu,
because in the kingdom of God,
kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
there will be many, many, many children who have been won into the kingdom because they attended Adventist schools.
Kwa sababu watoto wengi wataupata ufalme kwa kuwa tu walihudhuria shule za kanisa la Waadventista.
And Lord, we say this gate that leads to heaven,
Bana, kwa kuwa tunajua kwamba ndio lango la mbinguni,
we pray that we may keep it wide open.
tunaomba liwe wazi sana.
Lord, help all these pastors' kids.
Bwana, tafadhali wasaidie hao watoto wa wachungaji wote.
It is never easy to be a pastor's kid.
Sio rahisi kuwa watoto wa wachungaji.
The devil works very hard,
Shetani anafanya kazi kwa nguvu sana,
but Lord, we know that you have overcome the evil one.
lakini tunajua Bwana umemshinda yaliye mwovu,
And you're going to be with each one of us.
na utakuwa na kila mmoja wetu,
And you're going to help us to become ambassadors,
na utatusaidia kuwa mabalozi watakaohamasisha juu na mawakili wa elimu ya Kiadventista.
promoters, advocates of Adventist education. For this we ask in Jesus' name.
Haya tunaomba katika jina la Yesu.